Hello, kama kawaida hapa ni Arun Joseph na hii hapa ni Anju TV, na leo niko na wageni kibao kama ambavyo nawaona hapa ni wasanii wa Bongo Fleva, mziki wa kizazi kipya kabisa hapa nchini Tanzania, hususani hapa Bongo Dar es Salaam. Na nitapenda wafahamu kwanza mmoja mmoja kwa majina yao ya kisanii kwa ufupi sana, alafu kuna kitu fulani wameandaa, watazungumza kidogo, alafu tutapata taarifa kuhusu wao. Karibu sana, nianze na huyo ambaye niko karibu naye hapa. Mshikaji, unaitwa nani?
Dai bwana, mimi your boy People hapa naitwa.
Shubo People. Na mshikaji pia
Mimi naitwa Boomface.
Boomface.
Yeah, mimi naitwa Chotara.
Yeah, Sayari hapa Planet.
Oh, wish boy Kida Flavor, Kida Boy, mnyama mkali ndani ya pori, au sio bana?
Yeah, mimi ni La Flavor.
Yeah, bwana, kama ulivyosikia hao ndo majina ya wasanii kama ambavyo umewasikia, na kitu kikubwa ambacho napenda ufahamu kutoka kwao, hawa jamani wakali, alafu wako vizuri, na natamani kama ungesikia kazi zao au ungepata bahati ya kusikia kama ambavyo mimi nimesikia. Katika Anju TV leo nataka nikuletee habari kuhusu ujio wa video mpya, video kali kabisa hapa Bongo ambayo inaitwa Club C. Video ambayo imefanywa na wasanii hao hapa unaowaona. Hawa ni baadhi tu, kuna wengine kibao kama hawa ambao hawapo sasa hivi wameshiriki kufanya hii ngoma kubwa sana ya mziki wa kizazi kipya Club C. Bwana, niongee na Kida nimuulize kwanza atuambie Club C manake ni nini kwanza, maana hilo ni jina la wimbo alafu hatujaelewa Club C what? Nini Club C? Karibu.
Eh bwana, nashukuru sana kwa kunikaribisha sababu ni nafasi kubwa, au sio bwana? Na pia jina la hii ngoma kuita Club C kwamba unajua ni idea fulani ambayo ilikuja wakati tuko studio tunaandaa hii ngoma project. So tulivyoisikia tu beat kwamba producer sema mdundo, vipi unawafuata kwamba bwana mdundo ni mkali sana, tunaweza tukafanya maajabu then. Na pia Club C ilikuja kulingana wakati tu nani ali katika kati ya mmoja wetu ambaye anakwenda kwa jina Boomface aka mnyama mwingine mkali pia, sio bwana, alisema kwamba kuna idea fulani ambayo naona kama tunaweza tukaitumia humu, kwamba alipita na hicho kitu nani design ya Club C, tukachanganua Club C kwamba ni kitu ambacho kinazungumza club kama club, na pia ndani ya club kunakuwa na mambo mengi, sometimes kunakuwa na watoto wakali, vinywaji vya aina mbalimbali. Ndio maana ukisikiza vizuri pia utapata madini yaliyomo mle ndani kwamba tumeyazungumza, na pia utaelewa maana Club C. Club C kwamba ni kitu yani club kama club, afu then yenye watoto wakali tu, kama tulivyozungumzia mle ndani. Alafu na pia ana vitu ndani ya club inapatikana vinywaji vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana Club C, au sio bwana? Iko hivyo.
Sawa bwana, asante sana Kida Flava kwa kutuambia maana ya neno Club C. Na tamani kama tungepata fursa ya kuona hii ngoma, lakini tuwe wavumilivu kwa sababu najua suni itatoka alafu kila mtu ataipata. Bwana Chotara, nataka uniambie ni producer gani amesimama kwenye hii ngoma mpaka inatokea inakuwa hivyo, ngoma hii ambayo tunaamini itakuwa kali kabisa. Nani kafanya mdundo huu hapa?
Bwana, naweza kwanza nikampa respect huyu mtu kwa sababu alifanya kitu kikubwa. Unajua kitu kikubwa, na first time ambaye tulikuwa tumeenda studio tukasikia ule mdundo na washikaji hapa, tukaona kabisa hiki kitu ni kitu kikubwa. Umeona? Najua mwanangu ni chokochoko sana. Yeye ndo alofanya mpaka sisi, umeona? Mpaka sisi tukaona kile kitu ni kizuri. Umeona? Mdundo akatengeneza Damson Notation. Ni jamaa ambaye mimi mwenyewe namu appreciate kile ambacho anakifanya, unaona? Na wewe mwenyewe ukikaa ukaisikiliza ile ngoma, ukasikiliza ule mdundo, unajua kabisa huyu jamaa ni nyoko, ni hatari, ni mukide. Iko hivyo.
Bwana, asante sana Chotara. Bwana nataka na Chuga nimsikie anasema kitu gani hapa kuhusiana na hii ngoma, kwa sababu tunakwenda kuitazama video muda sio mrefu baada ya kuachiwa ile ngoma. Sasa ni director gani ambaye amesimama kufanya kichupa kikali katika ngoma hii ambayo wasanii hawa wamefanya? Mzee Chuga.
Oi oi oi. Boomface hapa, nimeshika maiki, Boomface, niko na wanangu kibao tu. Yaani katika hii ngoma utasikia vitu vingi tofauti tofauti sana, vitu vingine vya ajabu yani. Yaani unaweza kusema ni mashetani na umekuja kwenye hii game yani. Lakini ni noma. Arusha tunasema haikatai. Na hii ngoma mimi naona popote haipingwi, haipingwi. Ngoma hii nashukuru sana yani. Nashukuru sana mpaka sasa hii napiga interview. Bless sana kwa Anju TV Online, bless sana kwa kunipa hii interview today, yani siku ya leo na hasira na uchungu wa kuongelea kile ambacho kilikuwa katika moyo wangu yani. Yani ni ngoma moja ambayo mwenyewe nilienjoy sana.
Nilienjoy sana wanangu, nilienjoy sana. Ngoma imefanywa na director Jojo akishirikiana na mwenzake mmoja au director matatizo anaitwa Kejo. Noma sana yani ile ni bomu yani ya Ibiza, na likinukia limenukia kweli yani. Respect sana na blessing. Naombeni ushirikiano wenu katika kusikiliza video hii, katika kuangalia video hii.
Sawa bwana, shukran sana. Tumekuwa na hawa vijana ambao wamefanya ngoma kali hapa Club C kama ulivyowasikia, na muda sio mrefu kuanzia sasa hivi tukae tayari kwa katika harakati za mwisho kabisa, ili kusudi video iweze kufikia popote pale ilipo. Cha msingi kaa tayari uweze kuwasapoti na kuhakikisha wanashirikiana nao ili kusudi ngoma iweze kwenda mbali, kwa sababu ni ngoma nzuri na ni kali. Lakini kabla tujaondoka hapa, kama ilivyo kawaida, lazima tuwabananishe watupatie ladha kidogo. Wako kibao, hatuwezi kuwapa nafasi kila mtu, umeelewa? Lakini kuna jamaa yuko karibu na mimi hapa, nitampa mic alafu dakika kama sekunde 30 tu hivi atatupatia ka melody fulani tuweze kusikia at least sauti zao zikoje. Karibu jamaa.
Da bwana, thanks sana. Bwana, mimi ni rapper au sio? People hapa, your boy People cha Kenge Mdudu Bazi Bachemba Transformer Silifeza ya maneno two way chichi patches account. Bwana, design kama hivi au sio? Sio mimi tu, kila mmoja nasaka mshiko, usishangae mjomba Magu akicheza biko, kazi ipo Emede kutoka na Kemiko na wapendaji wengi lakini wapendi kifo mama, eti dela kazi kushikilia na ukipata kazi si kazi kupigilia. Ha, naweza toka jasho kwenye jua ila mpenzi wangu anatoka damu kila mwezi. Bwana hivyo yani.
Msikie tena Kida Flavor atakuja, huyu ni msanii wa kuimba. Sasa utamsikia sauti yake namna ambavyo anaweza kucheza na mavoko. Kida.
Kida. Moja moja ongeza ng'ata na kucha, moja moja ongeza, nipe nilewe. Kwenye club C wote chas tunagonga, kwenye club hii toto wote wako bomba, nipe burudani, nipe burudani,
Moja moja
ongeza, yeah.
Yani.
Bwana, mimi ni Haruni Joseph na hii hapa ilikuwa ni Anju TV. Tazama kamera alafu sema Anju TV.
Anju TV.
Asante sana.
Sio mimi tu, kila mmoja nasaka mshiko, usishangae mjomba Magu akicheza biko, kazi ipo Emede kutoka na Kemiko na wapendaji wengi lakini wapendi kifo mama, eti dela kazi kushikilia na ukipata kazi si kazi kupigilia. Ha, naweza toka jasho kwenye jua ila mpenzi wangu anatoka damu kila mwezi. Bwana hivyo yani.